Wewe mama uliolewa, nazungumza na watu walio kwenye ndoa sasa. Wewe mama uliolewa, haijalishi ni muda gani umeolewa kwenye hiyo ndoa yako, lakini umekuwa ukigundua mume wako ana mchepuko, umekuwa ukigundua mume wako ana mchepuko, au umekuwa ukigundua mume wako ana shangazi liko nje, au umekuwa ukigundua mume wako ana kibinti au kisichana ambacho kinamsumbua, ambacho kinaleta virus mpaka kwenye nini? Kwenye ndoa yako. Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Wewe ni mwanamke smart sana. Ujui tu, ila leo nataka nikwambie kitu kimoja, wewe ni mwanamke smart sana. Yaani kama unaniangalia saa hizi, jua kwamba wewe ni mwanamke ambaye ni smart na mwenye akili kubwa sana. Ndio maana umeolewa hapo ndani, sio wanawake wengine. Wewe ni mwanamke smart sana. So, kuna ile tabia ambayo mnaifanya ambayo sio ya kismart. Unapogundua mume wako anakuchiti na mwanamke fulani, mmekuwa mkichukua zile simu namba za wale watu mnawapigia na mnaanza kubishana maneno ambayo pengine ni makali. Lakini nikwambie kitu kimoja, atakayepoteza, atakaye lose ni wewe ulioko ndani ya ndoa. Huyu mtu aliyoko nje atakupigia simu, atakujibu maneno yoyote makali yoyote ambayo wewe ataamua kujibu kwa sababu ana cha kupoteza. Ila wewe una cha kupoteza. Ushauri wangu kuanzia sasa, nishakwambia ni mwanamke smart sana. Achana na hizo taarifa, achana na hizo habari. Kwa sababu kama umeshagundua mume wako anakuchiti na huyu mwanamke, mwanaume akishaanza kukuchiti, akuchiti na mwanamke mmoja, anakuchiti na wanawake wengi wengi wengi, ila wewe umemgundua huyu. Na umemgundua kwa sababu pengine anachati naye mara kwa mara. Huyu ndio ameweza kuteka akili na fikra za mume wako. Sio, unanielewa? Ya leo hii umeshazungumza na mume wako haya mambo na umeona abadiliki. Anza kufocus na watoto wako. Anza kufikiria wakati unakuwa, wakati unasoma ulikuwa unataka kutimiza ndoto gani? Anza kutimiza hizo ndoto zako. Anza kumuignore huyu mtu. Usimtafute huyu mwanamke ambaye anatoka na mume wako. Atakayeumia ni wewe. Ila kuanzia leo anza kufanya mambo yako. Kama una kazi, anza kutafuta kitu cha kuingizia kipato. Kwa sababu unapoelekea ni kubaya sana. Unakoelekea ni kubaya mno. Huyu mume wako muda wote akili yake inaenda kutekwa, na mwisho wa siku mtakuwa mwachiwi chochote hapo ndani. Na wengine imeshafikia hii hatua. Wakati mwingine hata school fees za watoto sijui nini na nini, itafika mahala huyu mtu, na mbaya zaidi kama atakuwa ni mlevi, nyinyi mtakuwa mnaanza kupotea, mtarudi kwenye hali ya umaskini hatari sana. Anza kufocus na mambo ambayo yatakusaidia wewe na watoto wako, mpaka siku anakuja kurealize kwamba kumbe hichi nilichokifanya ninakosea. Ndipo siku anakuja na ukuta wewe umesha move on, unaendelea na maisha yako. Akirudi arudi kwa utaratibu ambao mtakuwa mmejiwekea mzuri wa kuweza kuhakikisha kwamba yale mambo hayarudiwi. Semaji la vijana.